Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kumshukuru Mungu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunakushukuru kwa baraka, rehema, amani, furaha na mema mengi uliotujalia kwa mwaka 2021 na siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru Ee Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha kalenda ya WAWATA kwa mwaka 2021. Asante Ee Mungu kwa kibali cha kuona mwaka 2022. Tunakuomba kibali chako na baraka kwa mipango tuliyojipangia kwa mwaka 2022 ili tuweze kuikamilisha kwa muda uliopangwa, Ee Bwana.
Hapa wanadamu mamlaka ya kujiongoza hapa duniani, tunakuomba uwabariki viongozi wa kanisa letu, Baba Mtakatifu Francisco, Askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na wasaidizi wake, Askofu mstaafu Kardinali Polycarp Pengo, mapadri, mashemasi na watawa wa kike na wa kiume, ili waweze kutimiza wajibu wao vizuri. E Bwana. Kuwaombea viongozi wa nchi. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape mwanga wako viongozi wote wa serikali na taasisi zote katika taifa letu, ili waweze kutuongoza kwa hekima, haki na uchaji. Kamwe wasisahau kwamba uwezo wa vyeo walivyo navyo vinatoka kwako, e Bwana. Kuombea utume wa WAWATA. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunakushukuru kwa baraka, rehema, amani, furaha na mema mengi unayotujalia siku zote za maisha yetu. Hakika fadhili zako ni za milele. Hata sasa tunapoelekea kilele cha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa utume huu wa WAWATA, tunazidi kuomba baraka zaidi katika juhudi zetu za kuwaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania na duniani kote, ili lengo letu la kustawisha kanisa na jamii liweze kufikiwa. E Bwana. Kuombea familia. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu na Mama Bikira Maria, mfano halisi wa familia bora, tunazikabidhi familia zetu zote mikononi mwako. Tunaomba uzitazame kwa macho yako ya huruma, uziondoe kwenye mtego wa shetani anayesababisha migogoro, visasi, hasira, chuki, wivu, fitina, matengano na unyanyasaji. Uzifanye kuwa familia za amani, upendo, furaha, utakatifu na haki daima, na ndani ya familia zetu ikazaliwe miito mitakatifu. E Bwana.
Kumwomba Mungu atokomeze virusi vya korona. E Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa ajili ya afya njema uliotujalia bila mastahili. Tunakuomba uwaponye wagonjwa wote wanaoteseka mahospitalini na majumbani, ili waweze kutumikia na kuwa mashahidi wa ukuu wako. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaombea ndugu zetu popote duniani wanaopitia changamoto mbalimbali za maisha kama vile yatima, wajane, wagane, wakimbizi, walemavu, ili waweze kuzionja faraja yako. Kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kutuokoa na majanga mbalimbali yanayoikumba ulimwengu na taifa letu, likiwemo maambukizi ya virusi vya korona. Tunazidi kujikabidhi kwako wewe uliye muumba wa viumbe vyote. Utokomeze maambukizi haya na wanadamu tutambue na kuamini nguvu yako na uwezo wako kwa kusoma neno lako takatifu, ili dunia ibaki salama na nguvu zako ziutawale ulimwengu. E Bwana. Kuombea marehemu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunaombea marehemu wote WAWATA na marehemu viongozi wa dini, na kwa namna ya pekee aliyekuwa mlezi wetu wa WAWATA Misionari Mbiku na marehemu wote wasio na waombezi. Uwasamehe dhambi zao na kuwapokea kwako mbinguni. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.